Mtazamaji, naomba niulize swali la kibinafsi. Je, unajisikiaje kichwa chako kinapogusa kitanda usiku? Je, unapata ukimya na utulivu au kuna kelele zisizoisha kichwani? Ukiamka asubuhi, simu yako inalia kabla hata jua halijachomoza. Inakuvamia na mahitaji ya watu wengine, habari za kutisha na picha za maisha ya uongo ya wengine. Vita inaanza kabla hata hujanyanyuka kitandani. Kazini unajikuta umevutwa kwenye pande 10 tofauti. Una wasiwasi kuhusu maoni ya bosi wako, unakerwa na mchezo mchafu wa wafanyakazi wenzako, unahisi hofu ya kushindwa inakukaza shingoni kila saa inapopita. Muda kila unavyoyoyoma unakunyang'anya uhuru, kukukumbusha kuwa bado hujafanikiwa, kukuacha mtumwa wa majukumu yasiyoisha. Unahisi uzito wa majukumu yote unayopaswa kufanya kama jitu lisiloonekana limeketi kifuani mwako. Unatabasamu huku ndani yako kukiwaka moto. Na pale unapojaribu kupumzika, akili yako inakataa kuzima. Inarudia mazungumzo ya siku yako, inakukumbusha makosa uliyofanya, inakupa wasiwasi kuhusu kesho, yani kwamba unahisi kama wewe ni abiria ndani ya kichwa chako mwenyewe na dereva ni mwenda wazimu. Sasa wamekwambia fikiri positive, wamekwambia potezea au jikaze tu. Ndugu, huu ni ushauri dhaifu. Ni kama kumpa mgonjwa wa saratani dawa ya maumivu. Inatuliza kwa muda, lakini haiui ugonjwa. Inakufanya ujisikie dhaifu zaidi kwa kushindwa kuwa na furaha. Leo hatutatuliza dhoruba, tunajifunza jinsi ya kuwa mlima ambao dhoruba haiwezi kuutingisha. Kuna falsafa ya zamani iliyotumiwa na wafalme pamoja na watumwa, majenerali, pia wafanyabiashara, ilitumika kuwapa nguvu. Hii ni falsafa ya kujenga ngome ya ndani iitwayo Stoicism. Katika video hii nitakupa nguzo 4 za kuanza ujenzi wa ngome yako leo. Ukizielewa hizi, utaacha kuwa jani linalopeperushwa na upepo na utaanza kuwa mwamba ambao unavunja mawimbi. Hapa ndugu ni Kizani. Tukianza na nguzo ya kwanza ya msingi, msingi ambao ngome nzima itajengwa juu yake. Ukielewa sheria hii, utaokoa kiasi kikubwa cha nishati yako ya maisha ambayo watu wengi huitupa kila siku. Uongo tunaofundishwa na jamii ya kisasa, hasa jamii ya hamasa, ni huu kwamba unaweza kuwa chochote, unaweza kufanya chochote, hakuna kitachoshindikana kama ukijitahidi vya kutosha. Huu ni uongo hatari, unatufanya tujisikie kama miungu na kisha unatuadhibu kwa kutupa msongo wa mawazo na hisia ya kushindwa tunapogundua hatuwezi kubadilisha kila kitu. Unatufanya tupoteze nguvu zetu tukijaribu kupigana na mvua, kusimamisha upepo na kuamuru jua lichomoze. Ukweli ni huu, na ni ukweli unaokomboa. Asilimia 99 ya vitu vinavyokuletea wasiwasi na maumivu viko nje ya uwezo wako. Maoni ya watu wengine yako nje ya uwezo wako. Hali ya uchumi wa nchi iko nje ya uwezo wako. Mtu mwingine kukusaliti kuko nje ya uwezo wako. Foleni barabarani, yaliyotokea jana, yote hayo yako nje ya uwezo wako na kadhalika. Hivyo acha kujisumbua na yote hayo. Nguvu yako halisi imejikita kwenye vitu vitatu tu ambavyo hakuna anayeweza kukunyang'anya: mawazo unayoruhusu kichwani mwako, tafsiri unayoipa kila jambo linalokutokea, na matendo unayoyafanya kwa mikono yako mwenyewe. Hiyo ndiyo orodha, hiyo ndiyo ngome yako yote. Dhibiti hivyo vitu vitatu na utakuwa umedhibiti maisha yako. Mwanasaikolojia Viktor Frankl aliyenusurika kwenye makambi ya mateso ya Nazi Ujerumani katika vita vya pili vya dunia alithibitisha kanuni hii katika hali ya kutisha zaidi. Nazi walimnyang'anya kila kitu: familia yake, kazi yake, pamoja na taswira yake. Walidhibiti kila kitu kilichokuwa nje, lakini Frankl aligundua kwamba kulikuwa na kitu kimoja cha mwisho ambacho hakuna mtu aliyeweza kumnyang'anya: uhuru wake wa kuchagua jinsi anavyoitikia mateso hayo. Aliweza kuchagua kuona maana katika mateso yake. Aliweza kuchagua kuwasaidia wafungwa wenzake. Aliweza kuchagua kudumisha utu wake. Katikati ya shida yote hii na mateso, aligundua na kulinda mduara wake mdogo wa nguvu. Mtazamaji, silaha yako kuanzia leo ni zoezi rahisi la kiakili. Fahamu, kila tatizo, wasiwasi au jambo linalokukera linapojitokeza, simama. Akilini mwako chora mduara, kisha jiulize swali hili rahisi: je, jambo hili liko ndani ya mduara wangu wa nguvu au liko nje?
Kama jibu ni nje, unalifanyia mambo mawili. Kwanza, unalikubali kama unavyokubali hali ya hewa. Hutumii nguvu zako kulilalamikia. Pili, unajiuliza swali la kimkakati. Je, ni matendo gani yaliyo ndani ya mduara wangu naweza kufanya ili kujiandaa au kupunguza athari za jambo hili? Kwa mfano, huwezi kudhibiti kama kutakuwa na foleni, lakini unaweza kudhibiti kuondoka nyumbani mapema. Kama jibu ni ndani, hapo ndipo unaweka nishati yako yote. Kama umefanya kosa, acha kujilaumu. Huko ni nje ya mduara. Hayo ni ya jana. Hivyo weka nguvu zako zote kwenye kujifunza na kutenda tofauti leo, ambapo ni ndani ya mduara wako. Zoezi hili rahisi litakukomboa. Utaacha kupoteza nishati yako ya thamani ukipigana vita ambavyo huwezi kushinda. Utaelekeza jeshi lako lote la nguvu za kiakili kwenye maeneo yale machache unaoweza kuyatawala. Acha kupigana na bahari, anza kujenga meli imara. Tayari umejifunza kutofautisha kati ya vitu ulivyo na uwezo navyo na vile usivyo na uwezo navyo. Hiyo ni hatua ya kwanza, hatua ya kujilinda. Sasa tunajifunza hatua ya pili, hatua ya mashambulizi. Nini cha kufanya na vile vikwazo vilivyo nje ya mduara wako? Uongo tunaoamini uliopandikizwa na jamii inayopenda raha ni huu: njia bora ya maisha ni njia nyepesi isiyo na vikwazo. Tunatumia maisha yetu yote tukijaribu kukwepa matatizo, kutafuta njia za mkato na kulalamika kizuizi kinapotokea. Tunadhani kizuizi ni ishara ya kusimamisha. Ukweli wa kinyama ni huu, na ni siri ya watu wote waliofanikiwa. Kizuizi hakizuii njia. Kizuizi ndiyo njia yenyewe. Kila tatizo, kila ugumu, kila mtu anayekupinga sio adui wa safari yako, ni sehemu ya lazima ya safari hiyo. Ni malighafi unaoweza kutumia kujijenga na kuwa na nguvu zaidi. Hii ni kanuni ya msingi ya maumbile. Mzigo ndio unaojenga misuli. Mzizi wa mti unakuwa imara kwa kupigana na upepo mkali. Kinga ya mwili inakuwa na nguvu kwa kupambana na viini vya magonjwa. Bila upinzani kuna udhaifu, bila changamoto kuna kudumaa. Ubongo na tabia yako vinafuata sheria hiyo hiyo. Unapokwepa kila kitu kigumu, unakuwa dhaifu. Unapokabiliana na vikwazo na kuvishinda, unakuwa imara. Watu waliofanikiwa hawakufanikiwa kwa sababu walikuwa na maisha rahisi. Walifanikiwa kwa sababu walijifunza jinsi ya kutumia maisha magumu kwa faida yao. Zifuatazo ni dalili za kisaikolojia za jinsi ya kutambua uoga wa vikwazo. Ya kwanza ni lugha ya lawama. Mtu anayechukia vikwazo daima anatafuta wa kumlaumu. Atasema hali ya hewa iliniharibia, serikali ndiyo tatizo, au fulani hakunisaidia. Kiufupi, anajiona kama si mkosa na asiye na nguvu. Sasa mtu anayetumia kanuni tunayojifunza haulizi nani wa kulaumiwa, anauliza nini cha kufanya kutatua. Ya pili ni kukata tamaa haraka. Wengi wanapoanza kitu na wakakutana na kizuizi, wanaona kama ishara ya kuacha. Wanasema labda haikupangwa iwe hivi. Wanasubiri ishara kutoka mbinguni badala ya kujua kwamba kizuizi chenyewe ndiyo ishara ya kuongeza juhudi. Na dalili ya tatu ni hofu ya kushindwa. Wanaogopa kujaribu vitu vipya kwa sababu wanaogopa kuonekana wajinga au kushindwa. Wanasahau kwamba kila bwana wa leo alikuwa mwanafunzi mjinga wa jana. Wanakwepa kizuizi cha kujifunza na hivyo wanakwepa daraja la kuwa hodari. Naomba nikupe mfano wa kihistoria kutoka kwa mfanyabiashara mkubwa sana John D. Rockefeller. Katika karne ya 19, ugunduzi wa mafuta huko Pennsylvania ulileta gold rush mpya. Kila mtu alikimbilia kuchimba mafuta. Hali ilikuwa ya machafuko, bei ilipanda na kushuka, ushindani ulikuwa mkali na biashara nyingi zilikuwa zinafeli. Watu wengi waliona machafuko haya kama kizuizi kikubwa, lakini kijana mmoja, John D. Rockefeller, aliona tofauti. Alitizama machafuko yote na akajiuliza, katika machafuko haya yote ni kitu gani kimoja ambacho kila mtu anayeshindana na kihitaji na ambacho hakina uhakika? Jibu lilikuwa usafishaji na usafirishaji. Badala ya kuingia kwenye biashara ya kubahatisha ya kuchimba mafuta, aliwekeza kwenye kujenga visafishio bora na kufanya mikataba ya kipekee na kampuni za reli. Aligeuza kizuizi kuwa daraja lake. Wakati wengine wakipigana kwenye matope, yeye alidhibiti barabara kuu. Mwishowe alidhibiti karibu asilimia 90 ya soko lote la mafuta Marekani, sio kwa kuchimba mafuta zaidi, bali kwa kutumia kizuizi cha wengine kwa nguvu yake.
Baada ya mfano huo, sasa tufahamu mtego wa kanuni hii. Kuna tofauti kati ya kutumia vikwazo vinavyotokea na kutafuta vikwazo bila sababu. Lengo sio kujitesa au kupenda kushindwa. Lengo si kuvumilia hali mbaya unayoweza kubadilisha. Kama upo kwenye uhusiano wa mateso, sheria hii haisemi uvumilie. Inasema tumia kizuizi hicho kama fursa ya kujifunza, kujithamini na ujasiri wa kuondoka. Usitumie kanuni hii kama kisingizio cha kubaki kwenye hali mbaya. Sasa ipi silaha na ngao yako? Hapa silaha na ngao ni mabadiliko ya mtazamo, ni kubadili lenzi unayoitumia kutazama dunia. Ngao ni jinsi ya kuzuia moyo wako usivunjike. Kila unapokutana na hali ngumu, jiokoe kutokana na hisia za kwa nini mimi, kwa kutumia neno lifuatalo. Jiambie kimya kimya, hili limetokea, sasa litanifundisha nini? Hii inahamasisha akili yako kutoka kwenye nafasi ya muhanga kwenda kwenye nafasi ya mwanafunzi. Unazuia mshtuko wa kwanza usikuangushe. Na silaha ni jinsi ya kugeuza vikwazo kuwa faida. Nguvu yako ipo kwenye swali unalojiuliza. Badilisha swali lako na utabadilisha matokeo. Badala ya kusema siwezi kufanya hivi, sina pesa, jiulize, je, nawezaje kufanya hivi bila pesa? Badala ya mtu huyu ni mgumu sana, ananichukia, jiulize, je, kupitia mtu huyu mgumu naweza kujifunza nini kuhusu uvumilivu na saikolojia ya binadamu? Badala ya nimeshindwa na mradi umekufa, jiulize, ni funzo gani la thamani nimepata kutoka kwenye kushindwa huku ambalo litanihakikishia sitarudia tena kosa hili. Watu wa kawaida huomba maisha rahisi. Watu wenye nguvu huomba mabega mapana ya kubeba mzigo mzito. Kizuizi sicho cha kuogopa. Cha kuogopa ni kuwa mtu dhaifu ambaye kila kizuizi kidogo kinaweza kumwangusha. Giza ndilo linalofanya nyota zionekane. Tumia giza lako. Umejifunza kudhibiti kile unachoweza na kutumia kile usichoweza kudhibiti. Sasa tunajifunza zoezi la kimkakati la kuondoa silaha ya adui mkubwa kuliko wote, hofu ya baadaye. Uoga tunaofundishwa hasa na positive thinking gurus ni huu: ili uwe na furaha, usifikirie mambo mabaya. Jaza akili yako na mawazo chanya tu. Vuta picha za mafanikio. Huu ni ushauri unaokufanya uwe dhaifu, unakufanya uogope kivuli chako mwenyewe, unakufanya ujenge nyumba ya matumaini juu ya msingi wa ukanushaji. Ukweli wa kutisha lakini wenye nguvu ni huu: njia pekee ya kuua hofu ya jambo fulani ni kulifikiria jambo hilo kwa undani na kwa utulivu hadi lipoteze nguvu yake juu yako. Watu wengi wanaishi na hofu za kimya kimya: hofu ya kufukuzwa kazi, hofu ya kuugua, hofu ya kufilisika, hofu ya kuachwa na kadhalika. Hofu hizi zinaishi kwenye kona za giza za akili zao, zikila nishati yao ndogo ndogo kila siku. Sasa sheria hii inakufunza kuwasha taa kwenye kona hizo za giza. Asili ya kanuni hii ni chanjo ya kisaikolojia. Fikiria jinsi chanjo ya kimwili inavyofanya kazi. Unadungwa kiasi kidogo cha kiini cha ugonjwa kilichodhoofishwa. Mwili wako unapambana na adui huyu dhaifu na kujifunza jinsi ya kumshinda. Hivyo inapokuja shambulio la kweli la ugonjwa huo, mwili wako unakuwa umejiandaa tayari, hivyo unakuwa na kinga. Sasa kanuni hii ni chanjo kwa ajili ya akili. Unaiweka akili yako kwenye dozi ndogo za maafa ya kufikirika. Unaiambia, tufikirie tumefukuzwa kazi, nini kitatokea? Tufikirie tumefilisika, nini tutafanya? Kwa kufikiria hali hizi mbaya kabla hazijatokea, unazivua nguvu yake ya mshtuko. Unazibadilisha kutoka kuwa zimwi la kutisha lisilojulikana na kuwa tatizo la kimkakati linaloweza kutatuliwa. Sasa, zipi dalili za kisaikolojia za kutambua mtu anayeogopa kivuli chake? La kwanza ni matumaini ya kipumbavu. Hawa ni watu wanaosema kila kitu kitakuwa sawa bila kuwa na mpango wowote wa jinsi ya kitavyokuwa sawa. Wanakataa hata kuzungumzia uwezekano wa kushindwa. Wanatumia matumaini kama dawa ya kulevya ili wasikabiliane na ukweli. Ya pili ni kukwepa mazungumzo magumu. Hawa ndio watu wanaokwepa kukabiliana na matatizo kwenye mahusiano yao kimapenzi au ya kikazi. Anajua kuna tatizo kubwa, lakini anasema tusiongelee, tutaharibu mood. Anajua anapaswa kuomba msamaha, lakini anakaa kimya akitumaini tatizo litajisahaulisha. Anatumia ukimya kama zulia la kufichaficha takataka, akisahau kwamba takataka mwishowe hutoa harufu. Na dalili ya tatu ni mshtuko mkubwa mambo yanapoharibika.
Kwa sababu hawajawahi kujiandaa kisaikolojia, tatizo dogo linapotokea linawaangusha kabisa. Wanashtuka na kupooza kwa sababu ni mara yao ya kwanza kukutana na wazo la kushindwa. Naomba nikupe mfano wa kihistoria, falsafa ya Seneca. Seneca, mwanafalsafa tajiri na mshauri wa mfalme Nero wa Roma, alikuwa bwana wa zoezi hili aliloliita Premeditatio Malorum, tafsiri ikiwa kutafakari maovu kabla. Licha ya utajiri wake mkubwa, kila mwezi alitenga siku chache kuishi kama maskini. Alivaa nguo chakavu, alikula chakula cha bei rahisi na alilala kwenye sakafu ngumu. Hakufanya hivi kwa sababu alipenda mateso. Alifanya hivi ili kukumbusha mwili na akili yake kwamba angeweza kuishi hata bila utajiri wake. Alikuwa anajiuliza, je, hiki ndicho nilichokuwa nakiogopa sana? Zoezi hili lilimpa uhuru wa ajabu. Hakuogopa kupoteza mali yake kwa sababu alishajua anaweza kuishi bila hiyo. Alipokuja kuamriwa na Mfalme Nero ajiue na mali zake zote zikachukuliwa, alikabiliana na kifo chake kwa utulivu wa kutisha kwa sababu alikuwa ameshatafakari tukio hilo mara nyingi akilini mwake. Sasa ni upi mtego wa kanuni hii? Hatari ya kuwa na wasiwasi wa kudumu. Kuna tofauti kubwa kati ya kutafakari maafa na kuwa na wasiwasi kuhusu maafa. Kuwa na wasiwasi na kurudia picha za kutisha akilini mwako bila mpango. Unajiambia itakuwaje nikifukuzwa kazi bila majibu. Hii inakuletea stress. Kutafakari kimkakati ni kujiuliza, kama nikifukuzwa kazi ni hatua gani tano nitakazozichukua, nani nitakayempigia simu, ni gharama gani nitakaopunguza na kadhalika. Hivyo muhimu ni kuwa na mpango. Sasa ipi silaha na ngao yako? Ngao ni jinsi ya kupunguza nguvu ya hofu. Tenga baadhi ya siku, muda wa asubuhi, kabla ya kuanza siku, chukua dakika 5. Fikiria jambo moja baya linaloweza kutokea siku hiyo. Usiliogope, lichambue, jiulize, naweza kulizuia? Kama siwezi, naweza kupunguza athari zake. Baada ya muda utagundua kwamba asilimia 99 ya hofu zinaweza kukabilika. Pia ngao nyingine ni kuweka hofu kwenye karatasi. Unapokuwa na hofu kubwa kuhusu mradi fulani, chukua karatasi, gawanye mara tatu. Kwenye safu ya kwanza andika mambo yote mabaya unayohofia. Kwenye safu ya pili andika jinsi unavyoweza kuzuia kila jambo, na kwenye safu ya tatu andika nini utafanya kulirekebisha kama jambo hilo baya litatokea. Kuhamisha hofu kutoka kwenye kichwa chako na kuiweka kwenye karatasi kunaivua nguvu yake ya kihisia na kuigeuza kuwa mradi wa kimantiki. Sasa ipi silaha yako? Silaha ni jinsi ya kuwa na ujasiri wa kuhimili hatari. Ukisahau hofu ya matokeo mabaya, unakuwa huru kuchukua hatua kubwa. Hivyo, pima hatari halisi. Baada ya kufanya zoezi tulilozungumza, utagundua kwamba matokeo mabaya zaidi ya mambo mengine unayohofia si mabaya kiasi hicho. Mfano, hofu ya kuaibika au kuchekwa ni hofu za kitoto ambazo zinakuzuia kuchukua hatua za kimaisha. Na pia zoezi hili huongeza shukrani. Unapotafakari kupoteza vitu ulivyo navyo, mfano afya yako, familia yako na kazi yako, unaanza kuvithamini zaidi sasa hivi. Badala ya kuvichukulia poa, unaviona kama zawadi za muda. Hii inakuongezea furaha na kuridhika kwa sasa. Watu wengi hutumia maisha yao wakikimbia vivuli vyao. Mtu mwenye nguvu anageuka, anakitazama kivuli chake machoni na anakialika kwa ajili ya mazungumzo. Anajua kwamba kwenye giza ndiko kwenye siri za nguvu. Tumejenga ngome yetu, tumeweka nguzo tatu: kudhibiti kile tunachoweza, kutumia vikwazo kama daraja na kutafakari maafa ili kuua hofu. Sasa tunaweka jiwe la mwisho, jiwe la juu kabisa la ngome yetu. Kanuni hii ndiyo inayozipa maana kanuni nyingine zote. Uongo mkubwa ambao tunaishi nao unaonong'onezwa na kila sehemu ya maisha ya kisasa ni huu, kwamba una muda usio na kikomo. Tunaishi kana kwamba tutaishi milele. Tunahairisha mambo muhimu, tunasema nitafanya kesho. Tunapoteza muda kwenye mambo madogo na ugomvi usiokuwa na maana. Ukweli mchungu lakini unaokomboa kuliko wote ni huu: wewe utakufa. Muda wako ni mali yako adimu na ya thamani zaidi, na kila sekunde inapotea. Hii si falsafa ya huzuni, huu sio wito wa kukata tamaa. Hii ndiyo siri kuu ya kuishi maisha yenye maana, yenye shauku na yasiyo na majuto. Wastoiki waliita hii memento mori, kumbuka kifo.
Asili ya kanuni hii ni thamani inayotokana na ukomo. Fikiria kama ungekuwa na pumzi moja tu ya kuvuta maisha yako yote. Je, ungevutaje? Kwa umakini na shukrani isiyo na kifani. Fikiria kama ungekuwa na siku moja tu ya kuishi. Je, ungeitumiaje? Ungefanya yale yaliyo muhimu tu. Kanuni hii inafanya kazi vivyo hivyo. Unapojikumbusha kwamba maisha yako yana ukomo, inafanya kila siku, kila saa na kila dakika kuwa ya thamani. Inakuwa kama chujio linaloondoa takataka zote za maisha. Hofu ya maoni ya watu wengine haina maana mbele ya kifo. Chuki na vinyongo vidogo ni upotevu wa muda na thamani. Anasa za muda mfupi dhaifu zikilinganishwa na lengo la kuacha alama duniani. Kukumbuka kifo ndiyo njia bora zaidi ya kujifunza jinsi ya kuishi. Dalili za kisaikolojia za kutambua mtu aliyesahau kifo. Ya mwanzo ni kuhairisha mambo muhimu. Hii ndiyo dalili kuu. Mtu anayejua anaweza kuanzisha biashara yake mwakani au kuomba msamaha siku moja au kuanza kuandika kitabu muda ukiruhusu, anaishi kwenye udanganyifu wa kuwa na hazina isiyoisha ya kesho. Ya pili, kujihusisha na mambo madogo madogo. Watu hawa ndio wanaojibizana kwenye mitandao ya kijamii kwa masaa, ndio wanabeba vinyongo kwa miaka kwa sababu ya maneno madogo ya dharau. Wamepoteza picha kubwa, wanasahau kwamba wote wao na maadui zao wanaelekea kwenye mwisho ule ule. Na dalili ya tatu ni hofu ya kuchukua hatari za maana. Wanaogopa kuacha kazi wanaoichukia ili kutafuta ndoto zao, wakisema ni hatari sana. Wanasahau kwamba hatari kubwa zaidi ni kufika mwisho wa maisha yako na kugundua kwamba hukuwahi kuishi maisha yako kweli hata kidogo. Mfano wa kihistoria ni hotuba ya Steve Jobs. Mwaka 2005, mwanzilishi wa Apple Steve Jobs alitoa hotuba maarufu kwa wahitimu wa chuo kikuu cha Stanford. Alikuwa amepona saratani kwa mara ya kwanza, hivyo akasema hivi: kukumbuka kwamba nitakufa hivi karibuni ndio zana muhimu zaidi niliyowahi kukutana nayo ya kunisaidia kufanya maamuzi makubwa maishani, kwa sababu karibu kila kitu, matarajio yote ya nje, kiburi chote, hofu yote ya kuaibika au kushindwa, vitu hivi vyote huanguka na kupotea mbele ya uso wa kifo na kuacha tu kile kilicho muhimu kweli. Kukumbuka kwamba unakwenda kufa ndio njia bora zaidi ninayoijua ya kuepuka mtego wa kufikiri una kitu cha kupoteza. Tayari uko uchi, hakuna sababu ya kutofuata moyo wako. Jobs alitumia ufahamu wake wa ukomo wa maisha kama dira ya kumwongoza kwenye ubunifu na uvumbuzi usio na uoga. Sasa, mtego wa kanuni hii ni hatari ya kutojali kabisa. Kuna njia mbili za kutafsiri vibaya kanuni hii. Njia ya kwanza ni kuweka mbele hanasa au hedonism. Kama nitakufa kesho, basi nile, ninywe na nifanye anasa zote leo. Hii ni tafsiri finyu. Njia ya pili ni kutojali au nihilism, kusema kama sote tutakufa, basi hakuna kitu chenye maana. Hii ni tafsiri ya mtu aliyekata tamaa. Tafsiri ya kistoiki ni tofauti. Kwa sababu nitakufa, basi kila kitendo ninachofanya sasa kina maana kubwa. Lazima niishi kwa ubora, kwa ujasiri na kwa heshima. Sasa ipi silaha na ngao yako? Hii ni kanuni ya mtazamo na kubadili lenzi yako kutoka kwenye mtazamo wa milele kwenda kwenye mtazamo wa sasa. Ngao yako ni jinsi ya kujilinda dhidi ya upotevu wa muda. Tafakari kila asubuhi, jiambie, hii inaweza kuwa siku yangu ya mwisho. Je, nitaishi vipi ili niweze kujivunia? Hii itakuongoza kufanya maamuzi bora kila siku. La pili ni weka kikumbusho cha kimwili. Weka kitu kwenye dawati lako au mfukoni mwako kitachokukumbusha kanuni hii. Wastoiki wa zamani walikuwa wanaweka fuvu dogo la kichwa. Wewe unaweza kuweka jiwe, sarafu au hata picha. Kila unapoona kitu hichi kinakuwa nanga inayokurudisha kwenye yale yaliyo muhimu. Sasa ipi silaha yako? Silaha ni jinsi ya kuishi maisha yenye nguvu na maana. Ufahamu huu unakupa silaha mbili kuu. Ya mwanzo ni ujasiri. Unapoacha kuogopa kifo, unaacha kuogopa vitu vingi vidogodogo. Unakuwa tayari kuchukua hatari zenye maana. Unakuwa tayari kusema ukweli. Unakuwa tayari kuishi kulingana na kanuni zako, sio na maoni ya wengine. Na ya pili ni umakini. Kanuni hii inafanya kazi kama kisu kikali kinachokata mafuta yote na kuacha nyama tupu. Inakuonyesha waziwazi nini ni muhimu na nini ni takataka. Inakulazimisha uelekeze nguvu zako kwenye miradi michache, mahusiano machache na malengo machache yaliyo na maana ya kweli kwako. Mtazamaji, ngome yako sasa imekamilika.
Ina misingi imara, kuta nne zenye nguvu, na juu yake kuna mnara huu wa mwisho unaokupa picha kamili na dharura ya kutenda. Sio ngome ya kujificha, ni ngome ya kukuwezesha kupigana vita vya maisha kwa akili, heshima na ujasiri usioyumba. Hizo ndio nguzo nne kuu, msingi na kuta nne za ngome yako. Ukianza na sheria mduara wako wa nguvu, utaacha kupoteza nishati. Ukitumia kizuizi kama daraja, utageuza kila tatizo kuwa faida. Ukikabiliana na kivuli chako, utaua hofu yako, na ukiishi kujua kifo kipo karibu, utaua dharura na utaanza kuishi. Ukiishi na hizi pekee, tayari utakuwa imara, mtulivu na mwenye nguvu kuliko ulivyokuwa jana. Utakuwa umeweka msingi. Lakini ngome kamili inahitaji zaidi ya kuta nne. Ngome ya kweli inahitaji minara ya ulinzi ya kuona hatari kwa mbali. Inahitaji ghala la silaha kwa ajili ya vita vya muda mrefu. Inahitaji kisima kirefu cha hekima kisichokauka. Na muhimu zaidi, inahitaji uwanja wa mazoezi ambapo unajifunza kutumia kanuni hizi kila siku hadi zinakuwa sehemu ya damu yako. Ujenzi huu wa kina pamoja na mazoezi ya kila siku, mifano ya kihistoria kutoka kwa maisha ya Mfalme Marcus Aurelius, Seneca na Epictetus, na kanuni nyingine za juu za Wastoiki ndiyo mada kuu ya kitabu chetu kipya, Ngome, Mwongozo wa Akili Isiyoyumba. Hiki ni kitabu kwa ajili ya wale ambao hawataki tu kujisikia vizuri, bali wanataka kuwa imara. Ili kupata kitabu hichi na kugundua vitabu vingine vya Kizani, tuma neno moja la siri kwa WhatsApp. Neno lenyewe ni ngome. Sasa kabla hatujamaliza, kama unaamini katika dhamira ya Kizani ya kufichua maarifa yaliyofichika, fanya mambo matatu. Kwanza, subscribe kwenye channel hii ili uendelee kupokea silaha za akili. Pili, like video hii kama ishara kwamba ujumbe huu una nguvu. Na tatu, na muhimu zaidi, share video hii na mtu mmoja unayejua anapambana na dhoruba zake kimya kimya. Kumbuka, kila share ni kama kuwasha mwenge mwingine gizani. Watu wengi wanaishi maisha yao wakiwa wao ndio dharuba, wanayumbishwa na kila upepo wa hisia na matukio. Falsafa hii haikufundishi kuzuia dharuba, inakufundisha kuwa mwamba. Dhoruba itapita, mwamba utabaki. Hapa ni Kizani, sehemu ambayo siri na elimu nzito hufichuliwa.